Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the Weekly Wrap-Up Show with me, Christabel Njeri. Na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Ntundulu, mtazamaji wa PMTV Kenya, na ujambo na karibu tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu leo tukizungumzia masuala ya kisiasa ambayo yametendeka wiki nzima tangu ya siku ya Jumatatu. Sijui wiki yako imekuwa namna gani?
Salama, nashukuru. Uko aje?
Niko poa kabisa, Mungu anasaidia. Tukizidi kujua kipi kimejiri wiki nzima, tuanze na kwamba mamlaka ya kudhibiti bei za bidhaa za mafuta humu nchini, ama ukipenda tena zaidi EPRA, imeweza kutangaza upya bei ya mafuta petroli, diseli na pia mafuta ya taa.
On 14th April, the EPRA announced, or rather they reviewed, they did their monthly review of the fuel prices in Kenya. So they announced that there was an additional, kumaanisha kwamba bei ya mafuta ilipanda this particular month, that is the month of April, where the super petrol iliongezewa with 28.69 Kenya shillings per liter, with diesel ikiongezewa with 40.40 shillings and above, which means with the earlier review, about 1 liter of petrol was going for around 206 Kenya shillings, same to as diesel.
Bila shaka na ni kwamba walifanya reviews two times kwa sababu siku ya Jumatatu pale waliweza ku review for the first time, alafu kesho basi wakaweza kubadilisha bei zile, na kawaida tu Wakenya wameweza kutoa hisia zao kuhusiana na swala hilo nzima, lakini swala hili pia limeweza kusababisha nauli kupanda kwa asilimia 25 kulingana ama kufuatia kauli aliyotoa msimamizi wa biashara ya matatu humu nchini Albert Karakacha akisema kwamba basi abiria watakuwa wanaweza kuathirika zaidi. Kisa na maana mafuta yamepanda, hivyo basi wao pia watapandisha nauli kwa asilimia 25 ama 25% hivi Wakenya wakizidi kukumbatia ama wakizidi kupitia hali ngumu ya kimaisha kufuatia na kupanda kwa nauli. Na vile vile nilikuwa naangalia sana sana kwa sababu kisa na maana cha mafuta kupanda kulingana na Rais William Ruto kwamba vita ambavyo vinaendelea kule katika mashariki ama Middle East, na nilikuwa na compare, nafanya comparisons pale ya bei ya mafuta katika nchi tofauti tofauti za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kule Tanzania ni kwamba petroli lita moja inaenda kwa shilingi 190, diseli ikienda kwa shilingi ama ikiuzwa kwa shilingi 189. Kule Ethiopia mafuta yako chini kabisa, maanake 1 liter of petrol is going for 119 shillings, while that of diesel going for 135 shillings. Ukiangalia pale katika taifa la Rwanda linaloongozwa na Paul Kagame ni kwamba mafuta ya petroli yanaenda kwa shilingi 204 pale yako ghali kidogo ikilinganishwa na diseli ambayo inaenda lita moja kwa shilingi 195. Kule Uganda hali ni njema ikilinganishwa na Kenya kwamba mafuta lita moja inauzwa kwa shilingi ama petrol inauzwa kwa shilingi 184, diseli ikiuzwa kwa shilingi 177. Ni kwamba Kenya kidogo tupo tunakazwa sana na bei ya mafuta iko ghali ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
I think that variation brought about a lot of public uproar from activists, one of them being Eric Omondi, who we saw he was on the streets on a very busy road with jerrycans tied around his waist, which was enough is enough, warudishe bei ya mafuta chini. We also saw Embakasi East MP Babu Owino, who also actually threatened for demonstrations, which I think they're still scheduled for Tuesday. And also we saw the opposition ganging up and actually addressing and naming President William Ruto as one of the beneficiaries in the hike in fuel prices. And we also saw after now the public uproar, we saw EPRA now, where they recalculated the prices again after President William Ruto's directive of slashing the VAT from 16% to 8%, where it was passed yesterday in the National Assembly, and today the president assented it to bill, which means for the next 3 months, probably the 8% will apply for the next 3 months from April 16th kuendelea for the next 3 months. So the next three reviews za EPRA, they will be applying the 8% as opposed to the 16% VAT.
Bila shaka na kitu ambacho pia kimeweza kuibua hisia mseto baina ya Wakenya ni kwamba within a period of 24 hours ni kwamba the VAT that is imposed on fuel products basi iliweza kukua change three times kutoka 16 to 13% up to 8, down to 8%. Maswali yakiibuliwa tu, manake ukiangalia wanasema kwamba wanatia kwa mkono wa kulia, wanatoa kwa ule wa kushoto.
Wakenya wanahisi kwamba bado bei ya mafuta ipo ghali sana, na ndio hali ilivyo katika taifa la Kenya. Kumbuka mafuta basi yakiwa ghali, pia other factors of production pia mambo itakuwa ni ngumu sana. Hivyo ndivyo hali ilivyo, huko opposition wakitaka pia Lee Kinyanjui ambaye ni CS na pia Opiyo Wandayi CS of Energy kuweza kujiuzulu kufuatia the fuel importation saga.
And we also saw this week CS Opiyo appearing before the members of parliament, where he said he does not see any reason that he should be discharged of his duties as the CS for energy. Again, we head to our second story, the Orange Democratic Movement, ODM and UDA. I think the marriage, we are yet to see if it will be sealed, but ODM again is issuing new demands. Na wanakuja na ubaya, the first one being it has suspended its 2027 coalition talks with UDA, with them citing that some of the UDA leaders have lacked respect for the ODM, for the ODM party, and also it has brought about the zoning issue where it continues to demand that UDA should not field candidates in zones that are ODM strongholds.
Wanasema tuheshimiwe ama sisi tusimame kisisi kama chama cha chungwa, na ni kwamba ulianza tu kama uvumi, lakini sasa hivi mambo yameanza kushika kasi pale katika muungano wa UDA na chama cha ODM, na maswala yameibuliwa mengi tu kwamba huenda mambo hali si hali pale ndani, manake swala nzima ambalo limefanya basi wa kusema kwamba we are going to suspend the negotiation talks until further notice ni kwamba some utterances from leaders who are in the government pale kwenye chama cha UDA ambao wamekuwa wakisema wakipinga sana swala nzima la zoning, lakini upande ule wa ODM wako pale ndani wanasema kwamba swala nzima la ODM, the strong old areas for the ODM party, they must be preserved for the ODM party and not for the UDA party. Kwa hivyo hilo ndilo swala nzima kule pale. Pia kukuwa na shutuma kwamba kuna baadhi ya wabunge kutoka chama cha ODM ambao wanafanywa ile tunaita poaching, wanajaribu kuingizwa kwenye serikali kupitia kwenye mlango wa nyuma. Kwa hivyo mambo ni mengi tu pale, pia trust issues between the two parties, mambo yanazidi kunoga pale ndani. I don't know, hii ndoa imeanza kuyumbayumba, na iwapo kuna mtu ambaye naweza sema kwamba kwa upande mmoja nasikia yuko sawa kabisa ni Rigathi Gachagua, manake alizungumza akasema kwamba niliwaonya tu wale wanachama wa ODM kwamba Rais William Ruto atakuja ukimaliza chama chenu, basi mkae ganga.
But just a thought, do you think ODM party has lost grip in a way that those that they were its strongholds, they no longer feel confident enough to field candidates even in their own counties?
Nafikiri kwamba sasa hivi ile beliefs ambazo watu walikuwa nayo kwenye chama kile cha ODM imepungua kwa kiasi fulani tu, manake ukiangalia sasa hivi ni kwamba we are not many supporters of ODM are not believing in ODM kama ilivyokuwa hapo awali. Manake pale nyuma kweli cha ukweli isema kwamba chama kile kilikuwa na nguvu sana, lakini sasa hivi hali ni tete kwa chama hicho cha ODM, manake people are not believing it anymore, any stronger like they were doing it before.
I think the trust that ODM has lost from the citizens, or rather from its supporters, Sifuna and his team, the Linda Mwananchi function, has really contributed. I think it has taken the larger part of the trust, and it's now ODM probably needs Sifuna more right now. So if Sifuna was to come back to ODM and actually rejoin ODM now as the SG, probably inaweza kuwa a little bit of damage control.
Nasema kila mtu akae upande wa kwake, basi kama uko opposition, kaa tu opposition, usiingie pale ndani, utafanyiwa maneno. Twende kule katika kaunti ya Embu ambapo basi wananchi waliingia barabarani kuweza kuandamana kufuatia hali mbovu ya hospitali ya Ishiara Level 4 kule katika eneo la Mbeere North, kule katika kaunti ya Embu.
We saw there were protests in Embu, that is because of the conditions, of the poor conditions in Ishiara Level 4, where some of the protesters were shot. We later saw Interior CS Murkomen saying that he promised justice to those families and saying that the IPOA is continually pursuing justice and doing investigations to make sure that the police, or rather the police that were involved, or rather that conducted or committed the crime, they're brought to book.
Picha ambazo tutakuwa tunazitazama hapa za hospitali ile la Ishiara ni kwamba ni picha ambazo kidogo si picha nzuri sana. Ukiangalia picha hizo ni kwamba Hali ya vyoo ambavyo vinatumiwa pale na wagonjwa ni viko katika hali mbaya sana. Ukiangalia pia mambo na vitanda ambavyo wagonjwa wanalia pale hospitalini pia si vizuri hasa. Pia gari ama ile ambulance ambayo inatumiwa pale kusafirisha wagonjwa katika hospitali ile Ishiara level 4 ni ambulance ambayo kidogo hali si nzuri. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kuzungumza tu ni wale ambao waliweza kupigwa risasi, waandamanaji wawili ambao waliaga dunia katika maandamano hayo. Basi I don't know this thing of police brutality, when will it ever come to an end? Manake tumeizungumzia tu mara kadha wa kadha, sijui ni vipi polisi wataweza kufunzwa kuweza kudeal na protesters, manake those were very peaceful protests kule katika kaunti ile ya Embu. Kumbuka sasa hivi Mbeere North wanaweza wako na MP, a very new MP, quite new, Leo Wamuthende ambaye alishinda against Newton Karish eneo hile, na we expect that he should have talked about this matter, but bado hatujasikia akizungumzia swali ile nzima la hospitali ile. Pia gavana wa kaunti ile Sylvia Barili alisema kwamba swala nzima la polisi kuweza kuwaua waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa amani basi si nzuri. Kwa hivyo hali ndivyo hivyo ilivyo katika hospitali ile ya Embu, huku kaunti hiyo ikizidi kupakwa matope kufuatia swala hilo nzima la hospitali. Tuvuke mipaka ya Afrika tuelekee kule Afrika Kusini ama ukipenda South Africa.
We have the EFF leader, Julius Malema, was yesterday sentenced to 5 years of direct imprisonment. This follows a video that went viral in the year 2018, where he was seen firing shots into the air at an EFF rally in front of around 20,000 people, and he has actually appealed at the Eastern Cape High Court.
Bila shaka kumbe tukizungumzia Julius Malema ashawahi kuwa mwanachama wa chama cha ANC ambacho kilikuwa kinaongozwa na hayati Nelson Mandela wa kule South Africa. Na sasa hivi as we speak Julius Malema is an MP, lakini yuko na chama chake ambacho ni cha EFF, chama ambacho ni cha upinzani, kiko na takriban wabunge 25. Kwa hivyo maswali ni mengi sana kama ulivyosema hapo, mwaka wa 2018 ndivyo aliweza hiyo kesi ndivyo aliweza kushtakiwa na swala zima la kutumia bunduki hadharani, swala zima la kumiliki bunduki kinyume na sheria za taifa la Afrika Kusini. Basi ikasemekana kwamba siku ya Alhamisi basi ndivyo akafika pale katika koti la East London Regional Court ambapo basi aliweza kupewa kifungo cha miaka 5, lakini baadaye basi akaweza kuappeal na basi atakuwa free wakati ambapo basi zile shughuli za kuappeal zitakuwa zinaendelea. Kwa hivyo hayuko gerezani sasa hivi, manake after kuappeal inamaanisha kwamba atakuwa anafungwa. Kwa hivyo after those proceedings, basi hapo ndivyo tunaweza kuona mambo itakuwa namna gani.
And also Julius Malema's imprisonment, or rather the 5 years imprisonment, it has brought a lot of public uproar, again within the political circle, with most of them questioning why Embakasi East MP Babu Owino, after his incident with DJ Evolve, where DJ Evolve, Ali, he's now crippled, Babu Owino is still outside. Does that mean Kenyan law is not strict enough?
Hilo pia ni swala la kuzungumziwa, manake it's not only Babu Owino, manake pia nilikuwa namwangalia Kimilili MP Didmus Barasa pia alishahusika na swala nzima kama hilo, na hatukuona any law that was taken against that. Kwa hivyo I think in South Africa things are a little bit tough. Kumbuka pia kiongozi huyu ama Julius Malema ni kiongozi wa upinzani, kwa hivyo pia huenda kuna vita kutoka pale kwa chama tawala cha South Africa. Lakini kuna kitu ambacho nilikiona pale wakati ambapo alikuwa anafikishwa mahakamani, nimeona bibi yetu akikuwa na yeye pale na akimuonyesha mapenzi sana, japokuwa umekuja kuhukumiwa basi mimi niko na wewe, manake nimeona akimpiga piga mabusu, nikasema wanaume basi tukipendwa hivi.
Ukiona kipendo hivyo, he's doing a good job at home.
Basi mtazamaji, kumbuka video hii imekuja kwa courtesy of playmaster.co.ke. You can just dial *265# and then you'll be able to place your bet. Courtesy of Playmaster. Every week we have motorbike winners, na pia kumbuka we have our midweek jackpot with.
And also remember that betting is not allowed for people under the age of 18 years. Remember, bet safe and also bet responsibly. This has been the weekly wrap-up show here at PMTV Kenya. Christabel Njere.
Naitwa Anton Dolo.